Kuna all the way kutokea pale Lagos nchini Nigeria, iliyoachiwa rasmi mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 2021, inazidi kuikalisha ile kinoma noma ama kuikimbiza ile kinoma noma video ya msanii Diamond Platnumz inayofahamika kama Iyo, aliyomshirikisha wasanii kutoka kipande cha pale South Africa maarufu kama Vocalist Ntosh Gazi Mapalaja au sio? Video ngoma hiyo utakumbuka tu yenyewe kwa upande wake iliachiwa mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 7 2021 na kupandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo mpaka this time imeshafikisha zaidi ya subscribers milioni 5 pale katika mtandao wa YouTube. Na video ya Alikiba maarufu kama Jealous akimaanisha wivu mwandani akimpa tag msanii ambaye yupo chini ya lebo ya DMW ya msanii Davido, of course iliachiwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 2021 na kupandishwa rasmi pale katika YouTube channel ya msanii Official Alikiba ambayo mpaka this time imeshafikisha subscribers zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. So nakwambia kwamba video ya Jealous ya msanii Alikiba inazidi kuigaragaza ile kinoma noma video ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz mpaka this time ninavyokuambia, kwa wale mashabiki wote wa msanii Official Alikiba ambao wamekuwa mkimsupport since way back, ni kwamba video ya Jealous ya msanii Official Alikiba mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshapiga watazamaji milioni 5.5 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya siku 6 tu, huku ngoma ya msanii Diamond Platnumz maarufu kama Iyo bana ikiwa ni Amapiano song yenyewe imetimiza wiki moja ikiwa tayari imetimiza watazamaji milioni 4 kamili pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza ukaona sasa ambavyo hiyo ya msanii Diamond Platnumz imepigwa ile kinoma noma ama imeshindwa ile kinoma noma na ngoma Jealous ya msanii Official Alikiba ambayo mpaka this time imeshamwacha viewers zaidi ya milioni 1.5 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa trending tab nchini Tanzania ni kwamba video ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz bado inakamata nafasi ya kwanza pale katika YouTube trending ya nchini Tanzania katika category ya trend for music, huku video ya Jealous ya msanii Diamond, not Diamond, video ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba featured Mayorkun all the way kutokea pale Lagos nchini Nigeria ikiwa tayari yenyewe ipo namba 2 on trend. Lakini pia hizi video zote zinafanya poa sana maeneo mbalimbali. Kwa upande wa kule nchini Kenya, video ya msanii Diamond Platnumz inazidi kufanya poa sana, lakini pia video ya Jealous ya msanii Official Alikiba nayo pia ikizidi kufanya poa ile kinoma noma. So ukienda kule Boomplay, of course ngoma ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz yenyewe ina stream nyingi kuliko ngoma ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba. Kwa nini? Kwa sababu video ya hiyo, not video, ngoma ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz of course ilitoka siku nyingi kidogo kabla ya ngoma ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba, na ndio maana kule Boomplay ngoma ya Diamond Platnumz inaonekana kupata stream nyingi kuliko ngoma ya mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia ukienda kule Audiomack bana, mtu mzima Official Alikiba anaongoza ile kinoma noma akiwa na stream nyingi kibao kuliko zile za msanii Diamond Platnumz. So ngoma ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba of course imetengeneza stream nyingi katika mtandao wa Audiomack kuliko ngoma ya hiyo ya msanii Diamond Platnumz. Of course mchuano umekuwa ni mzito ile kinoma noma, na ngoma hizi zinazidi kuchuana kinoma noma katika zile digital platform mbalimbali za kuuzia mziki duniani. Ikumbuke tu mwaka huu ni mwaka ambao Alikiba aliweka wazi ya kwamba ni mwendo kuachia ngoma zake back to back, lakini pia atawapa mashabiki zake kile ambacho wao walikuwa wakihitaji kwa miaka mingi, ya kwamba wanamtaka Alikiba aliyechangamka, wanamtaka Alikiba ambaye amekuwa akitupa vijembe ile kinoma noma, lakini pia wanamtaka Alikiba ambaye anaendana na trendi, anaendana na wakati, awape kile ambacho wao wamekuwa wakihitaji kwa miaka mingi, lakini pia wanamtaka Alikiba ambaye anakuwa akirelease ngoma zake ambazo zitakuwa ni kolabo na wasanii wa mataifa mengine. Maana kwa mwaka huu 2021, ukiwa ni mwanzoni kabisa, tukiwa tuna mwezi wa 8 I think, Mpaka this time tukibakiza miezi kadhaa kumaliza mwaka wa 2021, bana Alikiba of course ameonekana kubadilika ile kinoma noma, lakini pia amebadilika kuendana na kasi ya mashabiki vile ambavyo wao wamekuwa wakihitaji. Mpaka this time ninavyokuambia, Alikiba alituahidia kwamba mwezi wa 8 atarelease albamu yake mpya, na hicho ndo kitu ambacho mashabiki zake wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu kuona Alikiba anakuja na kitu gani katika albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu 2021. Lakini pia Alikiba mwandani amewashirikisha wasanii wangapi kutokea mataifa mbalimbali. Kipindi ambapo meneja wake alikuwa pale nchini Ivory Coast akihojiwa na mtu mzima Mwijaku pamoja na Soudy Brown kwa mwaka jana, bana Alikiba aliulizwa, not mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu, Alikiba aliulizwa kuhusu collab ambazo amefanya na wasanii kutokea kipande hicho, ambapo meneja wake alikuja kujibu na akaweka wazi kwamba Alikiba this time ameamua kuiunganisha Afrika kupitia muziki. So huenda kuna collab nyingi sana kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. So mimi na wewe tukae mkao kula kusubiria ni kitu gani ambacho Alikiba mwandani atakuwa amekifanya ile kinoma noma. Lakini pia baada ya ngoma zake tatu ambazo amerelease kwa mwaka huu 2021, unaona kabisa ni Alikiba ambaye of course amebadilika, lakini pia ni Alikiba ambaye amekuwa akitengeneza viewers wengi pale katika mtandao wa YouTube kwa muda mfupi tu. Mpaka this time ninavyokuambia, ngoma Ndombolo imeshatengeneza watazamaji zaidi ya milioni 5.2 ndani ya mwezi mmoja pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ukienda ngoma Saluti, hii ni collab ambayo Alikiba mwandani amempa shavu Rude Boy all the way kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Mpaka this time ninavyokuambia, ngoma ile imeshatengeneza watazamaji milioni 4.8 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki 3 tu. Lakini pia tukienda upande wa ngoma Jealous ambayo Alikiba amempa shavu Mayorkun, ambayo mpaka this time ina siku 6 tu bana, tayari imeshatengeneza watazamaji milioni 5.5 ndani ya siku 6 pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza ukaona ni Alikiba ambaye kiukweli amebadilika ile kinoma noma, lakini pia ni Alikiba ambaye hata akaunti yake ya YouTube imechangamka, content nyingi zimekuwa zikipandishwa rasmi pale katika akaunti yake hii ya YouTube ambayo mpaka this time imetimiza subscribers milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia wewe binafsi unatazama gani kuhusu kasi ya mtu mzima Official Alikiba ambaye amekuja nayo kwa mwaka huu 2021? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusu mchuano huu mzito kati ya ngoma ya Iyo ya msanii Diamond Platnumz ikiwa ni Amapiano Song pamoja na ngoma ya Jealous ya mtu mzima Official Alikiba alompa shavu Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria? Dondosha maoni yako hapa chini, ama comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.